Nikaribishe Love Life Academy, na leo Mungu ametupa neema tu discuss hii topic inayosema hivi kwamba ametamka maneno ya kukuumiza mpenzi wako au mwanandoa wako. Hakikisha unafanya haya mambo 8 haraka kama njia ya kumkomesha na kumfanya akurudie kwa speed, abadilike na kukuheshimu. Kitu cha kwanza, usioneshe kukasirika. Mtu anapoongea maneno ya kukuumiza alafu na wewe ukamjibu ili umuumize, ina maana moja kwa moja hakuna chochote cha maana kitakachotokea zaidi, utatokea ugomvi, utofauti, na mwisho wa mwisho hatojutia kile kitu alichokisema, kwa sababu hamtokuwa mnalenga kutengeneza, bali mtakuwa mnalenga kubomoa zaidi, kwa sababu mapambano ya sehemu mbili yanapotokea, ina maana kinachotokea tutafuti suluhu, bali tunatafuta ugomvi. Ndio maana mtu yeyote anayeongea mambo ya kukuumiza na kukushambulia mwenzi wako, usionyeshe kukasirika, unaweza kumpuuza au muda mwingine kukaa kimya. Lakini cha pili, hakikisha unamsamehe na kumwachilia. Msamehe na kumwachilia. Kuna nguvu katika msamaha ambayo itaweza kukusaidia ili uweze kupata furaha na amani. Mtu anayekuumiza unapomsamehe na kumwachilia, ina maana kile alichofanya kikuumize hakitaweza kudhuru. Lakini kitu cha tatu, anza kutafuta furaha yako ya ndani. Furaha yako ya ndani ni pale unapogundua kwamba na wewe unaweza kufurahi hata kama mtu fulani hayupo au kitu fulani hakipo. Ukiona furaha yako ili ipatikane ni kwa sababu ya mtu fulani au jambo fulani au mahusiano fulani, basi jua ni rahisi sana kuumia, maana huyo mtu unayetegemea akupe furaha anapobadilika, na maana ni rahisi sana kuanza kujuta. Lakini nne, mgeukie Mungu na umwamini yeye peke yake, na uamini kwamba anaweza kukusaidia. Unapomgeukia Mungu, ina maana unaondoka kwenye system ya kuwa tegemezi kwa mwanadamu, kwamba maisha yangu yanamtegemea mwanadamu. Maandiko yanasema kumtegemea mwanadamu kunaleta mitego, lakini amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu amfanyie kama kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Lakini kitu cha tano, anza kumweka mbali. Unaweza kuapply no contact period kama ni mtu amekukasirisha sana, lakini kama si sana, basi unaweza kuanza kuweka mipaka. Kadri unavyozidi kuweka mipaka, usizidi kumshobokea, usizidi kumkimbilia. Ina maana mwisho wa mwisho atakuja agundue kwamba hicho kitu hakijakufurahisha, na hapo ndipo ataanza kujuta. Mtu anapokuwa na kitu kinakuwa hakina thamani, lakini kinapoanza kupotea kinaanza kutengeneza thamani. Kitu cha sita, jua ni lini umove on. Ni kwenye uchumba na una mtu ambaye sasa unaona ni kama amekuwa mwiba, kuliko kuendelea kukomalia kitu kisichoeleweka, ni wakati wako wa kuamua kuachilia na kupona na kumove on. Saba, hakikisha unajipendezesha, unakula vizuri, unalala vizuri, unaoga vizuri. Unapopendeza unavutia. Unapopendeza ina maana unaongeza thamani. Unapopendeza unafuta majonzi na stress kwenye maisha yako. Unapopendeza unaongeza soko kwenye tathnia ya mapenzi. Kwa wewe ambaye haujaingia kwenye ndoa na upo sokoni kama bidhaa, lazima iwe ni bidhaa inayopendeza. Wadada wengi kwa sababu ya kuachwa, wengi wamekondeana, wengi sura yao ya zamani ya mvuto imepotea, Wengi wana presha na visukari, wengine macho yameshakuwa mekundu kwa sababu ya kulia kila siku, wengine mioyo yao inavuja damu. Lakini hayo yote yakiwa yanatokea kwako, jua unazidi kushuka viwango, nyota zinazidi kuporomoka na unazidi kuwa mtu wa kawaida. Yaani unatoka daraja A unaingia daraja C, au kama ni mabasi ya mkoani unatoka high class unaingia class C. Lakini 8, jua wewe unaweza peke yako. Mwanadamu ambaye tunamwona duniani ambaye yuko single, hiyo ndo sura na mfano wa Mungu ya kwanza kabisa. Hakuna talaka bila ndoa na hakuna utengano bila ndoa. Kwa wewe unayetafuta ndoa kwa kasi kwa sababu unahisi uko mpweke na umesalitiwa na uko tayari kuingia kwenye ndoa yoyote tu ile, na maana utaumia bure. Usiwe na pressure kwamba oh, watanionaje, oh, sijaolewa mara oh nini, hapana, au sijaoa, hapana. Unapokuwa single, ina maana ndo mwanzo mzuri wa kutengeneza maisha yako na Mungu ili Mungu akuletee mtu sahihi. Lakini unapoanza kupaniki ukawa na sababu hizi za kuoa au kuolewa eti kwa sababu watu wanakusema, au kwa sababu una tamaa, au unahisi mpweke, au unajiona kama umechelewa, hizo sababu zikiwa ni chanzo cha kuoa au kuolewa, utaingia kwenye matope ambayo baadaye utashindwa hata kuyanawa. Ninachojaribu kuzungumza ni nini? Ninachojaribu kukwambia ni kwamba maneno ya kukuumiza yanapotokea kwa mwenzi wako, hutakiwi kuyachukua kwa uzito ndani ya moyo wako. Jua mwanadamu ameumbika ila akuumize tu. Unachotakiwa ni kuhakikisha unaangalia furaha ya maisha yako, hususan wewe ambaye upo kwenye uchumba. Usizidi kujikomba kwa mtu ambaye sasa anaonekana kama soko lako limevuja. Ambaye yupo kwenye uchumba, yawezekana umeingia na kwa sababu ameshapata anachokihitaji, sasa anaanza kukuona kama gari bovu. Usikubali kuendelea kujishusha thamani na kuzidi kupauka na rangi kutoka kabisa. Unao uwezo wa kutafuta wale wanaopaka rangi, wakakupaka rangi na ukarudi sokoni ukawa na chati. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia, kulike, kushare, kucomment. Lakini kwa wale ambao wanatafuta wachumba na wameshatoka jasho sana hawapati, na wale ambao wanataka ndoa lakini ndoa zao nyingine zina changamoto, unao uwezo wa kuja Kimara Korogwe. Tuna seminars, tuna mafundisho ambayo yanawasaidia watu wengi sana kuanza kutembea katika nguvu ya mvuto usio wa kawaida. Lakini wengine pia wanavuja jasho damu sasa, kwa hiyo utapona kirahisi. Lakini wewe ambaye unahitaji vitabu, unahitaji ushauri, usiache kuchukua hatua. Maana kuchukua hatua kwako wewe ndo kutakuwa ni chanzo cha mvuto wako. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.